Kasi Media. Wow.
Wakati nafanya zile ni kipindi ambacho niliona inabidi nizifanye zile ili kwa sababu ya kutengeneza brand ya Joh Makini, lakini pia kuhakikisha mziki wa hip hop yetu ya Tanzania pia unaenda unasikilizwa kwenye nchi za watu ambao nimefanya nao collab. Kwa hiyo kama umeona sijafanya collab na watu, ujue ni kwamba nipo kwenye project ambazo naona hizi natakiwa nisimame mimi mwenyewe, sababu I believe in myself.
Sawa. Wakati ule ngoma, kuna ngoma waliitoa, alafu then siku ya pili ikaja likatokea lile tukio lile la Majaliwa, ukarelate katika ile mistari yako pamoja na lile swala la Majaliwa. Ni kipi ambacho ulithink katika mistari yako unaandika mpaka kinakuja kuwagusa wananchi ambao katika hali ya chini?
Unaongelea wimbo wangu wa Makasia, right?
Yeah,
Yeah, Makasia ni wimbo ambao ulitoka nadhani baada ya wiki 2 ndio likatokea lile balaa, sababu ni balaa, ni ajali, sio kitu cha kufurahia. Lakini tukio la Jackson Majaliwa mwenyewe, kama kwa jinsi ambavyo tulipata story mimi na wewe, ni kwamba yeye maisha yake ni ya uvuvi, ni mtu ambaye anaamka asubuhi kutoka nyumbani anaenda ziwani kujitafutia riziki, na riziki yake anaipata kwa kupiga makasia. Na mimi makasia ambayo nimezungumza kupitia sanaa ni ule uchakarikaji, yaani kama wewe hapa sasa hivi unapiga makasia kimpango wako. Kwa hiyo yeye amerelate vipi na ule wimbo, jinsi ambavyo nilivyosikia ile story, kwa sababu yeye ameenda pale, amefungua kijiwe chake, amekaa ziwani, ajali imetokea, wamepiga makasia, wameenda ametoa msaada, lakini baadaye watu wamekuja kumshukuru, serikali imemwona, ametolewa alipokuwa, amepelekwa sehemu nyingine, amepata ajira, amekuwa mtu maarufu na amekuwa mtu mkubwa kupitia makasia ambayo alikuwa anapiga pale ziwani kila siku asubuhi kwenye uvuvi wa samaki. Kwa hiyo moja kwa moja kama imerelate, yani in fact ni kwamba ukiniuliza kwenye makasia alikuwa anazungumzia nini, natamani nikwambie tu Jackson Majaliwa story, you know what I mean? Kwa sababu wewe unapoamka asubuhi kwenda kujitafutia mkate wako kila siku, unaweza kuta Mungu amekupangia kitu kingine kikubwa ambacho unakutana nacho kwenye njia zako za kujitafutia riziki za kila siku. Kwa hiyo usiache kuamka asubuhi kwenda kupiga makasia. Alright?
Leo tunaenda kusikiliza album ya kwake Rosa Ree. Ni album yake ya kwanza kama tutakuwa sikosei. Tuanzie kwanza hapo. Rosa Ree ni msanii wa namna gani, unategemea kipi kukiona katika usiku wa leo?
Rosa Ree nimeanza kumuona toka kipindi anaanza game, kipindi ambacho alikuwa amesainiwa na The Industry wakina Naril, na unajua wale mimi ni familia. Kwa hiyo wakati anakuja nilikuwa namuona kutoka akiwa mdogo. Ana uthubutu, anajiamini na anaweza kurap. Ni mtu ambaye nilivyomsikia tu nyimbo yake kwa mara ya kwanza nikasema huu ni moja kati ya marapa wa kike kutoka Tanzania ambao watafanya makubwa sana. Na kweli kama ambavyo unaona ameendelea kufanya vizuri na vizuri, kila siku anakuwa, na leo ametuleta katika tukio hili kubwa, kufanya albamu yake, uzinduzi wa albamu yake ya kwanza sio kitu kidogo. Na sisi kama watu ambao tunapenda kuwasupport wasanii wengine wa muziki wa hip hop, especially hawa wa jinsia ya kike, ndio maana tumekuja hapa kumsupport. Yeah.
Mpaka sasa hivi tumeona Tanzania kidogo ushirikiano wa wasanii wa kike umekuwa kama mdogo hivi, tofauti na kwenu kwa nyinyi ambao wasanii wa kiume. Tatizo liko wapi hasa kwa wasanii wa kike Tanzania kutokushirikiana sana? Unaliona wapi kwa upande wako?
I think hilo swali ningeuliza wasanii wa kike wenyewe. So kwa mimi sioni kama kuna tatizo, labda hawakutani, kwa sababu naamini ushirikiano unatokana na chemistry. Labda kushirikiana na mtu lazima wakati mwingine labda muwe mnakutana, mnashare mawazo na ideas, labda hawakutani, hiyo tu, lakini mengineyo siwezi nikajua. Yeah.
Tumeona sasa hivi mwezi wa 11 tumeshuhudia kazi nyingi sana za wasanii zimetoka, album za kutosha, EP za kutosha. Kwako wewe ina maana gani hii kwenye industry kwamba kuna watu ambao wanalalamika, wanasema kwamba bora angeziachia ngoma zipeane time ili ziweze kusikizwa na watu wengi, lakini zinapotoka mara kwa mara hivi kuna watu wengine wanaona kama wanazinyima ngoma kuweza kusikizwa na watu. Kwa upande wako kama msanii unaizungumzaje hii kitu, watu kutoa kazi nyingi sana kwa wakati mmoja?
Mimi nafikiri hilo nitalizungumzia kama suala la wakati. Kwa kipindi cha nyuma ambapo mitandao ya kijamii ilikuwa sio maarufu sana nchini, kipindi ambacho ilikuwa wasanii wote tunategemea kutoa wimbo ili watu wausikilize, uchezwe kwenye redio, ili watu wauone, upigwe kwenye TV. Lakini sasa hivi unaweza kutoa nyimbo ukaweka kwa YouTube, ukaweka kwenye digital platforms zingine, watu wakasikiliza. Kwa hiyo uwanja ni mpana sana. Kwa hiyo sioni shida yoyote kama wasanii wanatoa nyimbo nyingi wakati mmoja, kwa sababu zote zitapata nafasi ya kusikilizwa. Kama msanii unampenda na unataka kusikiliza nyimbo zake, ni kitu kirahisi tu. Sasa hivi unaingia kwenye simu yako, unaweka playlist, unasikiliza muziki.
Tegemea humu ndani kukusikia na
Wapi sasa?
Kwenye album ya Goddess.
Kwenye album ya Goddess sipo, lakini mimi na Rosa Ree mara kadhaa tumezungumza kufanya kazi, inshallah tutafanya siku moja. Yeah.
Tumeshuhudia kwamba Harmonize wakati yupo visiwani Zanzibar aliweza kushare clip akiwa na vibe na ngoma ya Makasia. Labda hii tuseme ni mwanzo au tutegemee kitu chochote kutoka kwa Joh Makini na Harmonize?
Mimi naweza kusema kwanza ni ile tuseme ni appreciation. Ame appreciate kitu ambacho nimefanya, amependa wimbo na mimi pia nime appreciate kitu alichokifanya kwa sababu unajua wasanii ni mara chache sana anapokubali wimbo wa msanii mwenzie anaweza kuonyesha mbele za watu. Kwa hiyo nimeona tu ni mtu mwenye moyo wa kuweza kushare kile kitu ambacho amekikubali na watu wengine bila kujali kwamba mimi ni msanii mwenzie. So it's a good thing, yeah, hakuna boundary yoyote, anything can happen anytime. Mimi naweza kufanya kazi na Harmonize.
Okay.
Yeah.
Kuna tabia ambayo ni nzuri ilikuwepo kwa zamani, hususan nini kina Joh Makini. Zamani ilikuwa kuna kipindi kwa jambo likitokea lazima wasanii muhusike kwa wingi kutengeneza ngoma moja ambayo inakuwa hit song ya taifa. Lakini tumeona kwa sasa hivi vitu kama havitokei kabisa. Sijajua ni kwa sababu gani, labda ni airtime au ndio kwamba kila mtu yuko busy na shughuli zake.
Labda ungetoa mfano.
Mfano mlikuwa mnatoa ngoma labda Tanzania Yangu, Tanzania One, kipindi kile zile ngoma ambazo mlikuwa mnatoa wasanii wengi, ni combination ya bongo flavor, combination ya hip hop ilikuwa inakutana katika ngoma moja. Lakini sasa hivi kwa kipindi kirefu zaidi tunaziona hizi, hatuzioni hizi ngoma na tumezimiss.
Nadhani ni swala tu la wakati, sio kitu kwamba wasanii wameacha kufanya. Nafikiri ni swala tu la wakati, zitakuja, zitafanyika tu. Yeah.
Basi subiri tuangalie, tusikilize album.
All right.
And then the next tutambezana.
Bless up.